Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fanya mkono hivi. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Sasa yeye kaka, ngetupigia keyboard. Ela apendaka Kongo, tunapoimba hivyo bado ngoma bashaka weka kila kitu. Ngoma washasta. Lakini sasa humu eko sielewi mambo yanakuwa kaje. Amen.
Amina.
Sasa hapa tumeacha tunaona kama mmefanya mchango. Umeona mchango wa mchungaji? Mawazo yangu naangalia ile nyumba pale. Hiyo hapo, hiyo kanisa. Tukiacha simeti tukaleta mwezi wa 11. Tukipata shida tunaambia tuliacha tunaweka kanisa. Tunaweza. Mwezi wa 11 kila mtu alete saki moja moja. Saki moja iko kwa 20 na ngapi? 25. Mwezi wa 11 tunaleta. Tutakuwa tujapata kweli. Mambo mdogo mdogo kama mmoja alikuwa anasema huyu haikai tu chini. Huyu 2000, huyu 1000, ni vitu mdogo sana. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Nani anaimba sauti kubwa? Unaweza? Chukua maiki, sio mtu wa chini. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Haleluya. Bwana. Haleluya. Bwana. Amen. Malaika mbinguni wanaimba haleluya. Si unasikia? Nikiimba malaika mbinguni wanaimba, mnaimba haleluya. Malaika mbinguni wanaimba haleluya. Wale wazee 24 wanaimba. Wale wazee 4 wanaimba. Okay, sasa sukuma injili, sukuma injili. Nani mwingine ataandika? Amen. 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 Nani mwingine ataandika? Mwezi wa 11 ndio tunaleta. Kila mtu aandikishe sake yake ya kumbukumbu na kuandikisha hitaji lako. Mungu akukumbuke.
Amina. Amen.
Anza kuandikisha. Nani? Unaandikisha jina na hali unapoishi.
Amen.
Mwezi wa 10 na ngapi tunaleta? Mwezi wa 11, siko mbali. Si mbali. Unaonda unaweka kidogo, ukipata 5,000 unawekesha kwa mchungaji.
Amina.
Tunaelewana? Amen. Amen. Unapoandikisha unanenea sadaka yako wako nini? Unanenea kwa hitaji lako. Unasema ilikuwa wakati wa Recho. Na unaponena tutaombea ile mahitaji na ile sadaka ya majengo. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Oh. Haleluya. Amen.
Amen.
Kuje huku. Wa kuandikisha weke mikono juu.
Uende pale, uende kule ndio tutakuwa tunaona vizuri. Uende pale kwenye jua.
Nenda kuandikisha kule.
Nenda baba.
Ngoja tumfuate.
Kila mtu anaandikisha saki ya sima. Simeti wanaleta. Kama ni mbili unaandikisha unaweka na hitaji lako. Unaandikisha na unanenea mpaka kieleweke. Wa haleluya, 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 haleluya. Yake hii hapa inaenda kwenye kaunti ya kanisa.
Amen.
Wewe ndio tutapambana na wewe. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Bwana. Haleluya. Oh, pepea, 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 pepea. Pepea, pepea. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naona watu wanaendelea kuandikisha.
Amen.
Tunaandikisha hapa mpaka tukienda wapi tunaambia Mungu kumbuka sadaka yetu.
Amina.
Amen.
Tukipata jaribu naambia Mungu kumbuka. Simeti ya kukumbusha Mungu. Unatoa sadaka mpaka inalia mbele za Mungu. Unapata jaribu sadaka inaambia Mungu usiku Mungu usifanye. Angalia sadaka yake inalia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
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 Mungu anapoona tunafanya na anatusaidia kufanya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Ukiwa mbali na mimi siwezi, ukiwa karibu na mimi najisikia amani.
Ukiwa mbali na mimi
Yesu siwezi, ukiwa karibu na mimi najisikia amani. Yesu, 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 Yesu.
Amen.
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 Mwambie mwenzako Yesu asiwe mbali na wewe.
Yesu asiwe mbali na wewe.
Mwambie tena Yesu akukaribia.
Yesu akukaribie kabisa.
Ukiwa mbali na mimi siwezi, ukiwa karibu na mimi najisikia amani.
Ukiwa mbali na mimi siwezi,
Yesu, Yesu na mimi najisikia amani. Amen.
Amen.
Amen. Maiki hazijatupa sauti. Maiki hazijatuma sauti, hazijasukuma. Nasikia ziko chini. Amen.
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 Ukiwa mbali na mimi, siwezi.
Amina.
Ukiwa karibu na mimi najisikia amani. Yesu,
ukiwa mbali na mimi siwezi, ukiwa karibu
Yesu. Hallelujah. Yeah. Ukiwa mbali,
Siwezi, ukiwa karibu na mimi nasikia amani.
kwa Yesu kuna furaha na uzima tele. Kwa Yesu kuna amani na kufarijika. Kwa Yesu kuna amani. Ukiwa mbali na mimi siwezi, ukiwa karibu na mimi najisikia amani. Ukiwa mbali na mimi Yesu siwezi, ukiwa karibu na mimi najisikia amani.
ukiwa mbali na mimi siwezi, ukiwa karibu na mimi nasikia amani.
Amen. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru sana. Tunapoimba tunasikia nyimbo zinagusa, tunasikia zinagurumisha. Tunaomba neema yako itukubali. Ni muda wa kusoma neno lako. Ni watu wako wameandikisha kuanzia kwa mchungaji, tunaandikisha kwenye kanisa mwezi wa 11. Fungua mahitaji ya watu, wape pesa. Sie na kazi apate kazi, anayelima apate kupata, anayefanya biashara apate, anayetuma biashara Kongo vikubalike, mpaka apate hizi pesa. Muendelee kumchanganya na pesa ziwe nyingi kwa hii mchango amechanga, katika jina la Yesu. Amen.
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 Naweza kukaa, tuanze maneno ya Mungu.
Amen.
Anasimama mbele yako anaitwa Mama Rachel Deborah na Bisheko. Tunaongea maneno ya Mungu.
Ukule neno la Mungu utapata nguvu. Ule lile neno unaloliona likusaidie. Tunapojitahidi hivi, Mungu anatusaidia. Tunapofanya hivi, msione tunawachosha, msione wanawachosha kuliko kuwaombaomba hela, lakini tumewekeza kwa Mungu na Mungu wetu atatulipa. Hapo nyinyi hamjawekeza. Sisi hapa tunawekeza mpaka vichwa vinauma. Tuna mkutano tumetoa Kongo, watu wa Malawi na wapi. Tutakuwa Kigoma mwezi wa 7 tarehe 10 mpaka 11 mpaka 10. Wanatulomba kila mtu dola 300 300 200 200, kama vile 700,000 800,000. Hata hauna natoa tu ili mradi mkutano ufanyike, watu waokoke. Amen. Hii wakati si wakati wa kucheza, wakati tunatoa, wakati siku moja parapande kilia tuondoke. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu kinachosema, tunarudi kule tulisema watu wao wanakatwa vitofu. Tusome ile jambo 13 la kitabu cha Ezekieli. Sijui nilikipatiaga mtu kama amebana kama hajabana. Amen. Ilikuwa 10 na ngapi? Ilikuwa 16, ilikuwa 16. Ulibana kabisa. Nilisema 13 nione kama atachanganyikiwa. Nikaona achanganyikiwi. Unaweza ukasimama usome sasa.
Unasema ya kwamba
Ndio.
na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi. Kitabu cha Zaburi 57. 57. Umepata? Mpata 58, samani. 58 mstari wake wa 3.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Watu wasio haki wenyewe wakukatwa vitofu vyao, balitenga tangia wangali tumboni. Maana walipotea tangia wajazaliwa, vizazi vyao vilikuwa vizazi vya laana, bakazaliwa kwenye vizazi vya laana. Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe. Amen. Soma tena tusikie. Biblia inasemaje?
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao,
Wasio haki wamejitenga tangu lizaliwa.
kuzaliwa kwao.
Hata usifanye dhambi kama hujaomba. Ndio maana unasikia wengine wanakuambia utoe sadaka ya nini? Ya nini? Ya ukombozi. Amsikie wanavyohubiri ili ukombolewe kwa kile kizazi. Lakini mimi ninachokuambia ni kutubu, ukaacha dhambi za vizazi, ukaendana na Yesu, ndio ukaanza kutoa sasa. Hivi naeleweka? Ukatubu, ukakatika kwa vile vizazi vya laana vyenye ulizaliwa navyo. Amen.
Amen.
Tangia kuzaliwa wasio haki, tangia kuzaliwa walijitenga na uzima wa milele. Soma.
Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Ndio. Tangu tumboni walipotea wakisema uongo.
Uongo.
Mungu atusamehe.
Amen.
Ezekieli tunamrudi tena pale. Anasemaje? Waine mpaka unashuka 16 waine. Twende.
Mstari wa 4 unasema, na katika habari za kuzaliwa kwako,
Ndiyo. Katika habari za kuzaliwa kwako, mpe mwenzako mkono mwambie katika habari za kuzaliwa kwako zilikuwa je? Habari za kuzaliwa zina matatizo sana. Twende.
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
Ndiyo. Siku uliyozaliwa kile kitofu kyako hawakukikata. Ulizaliwa na baba, huyo baba alienda kwa waganga wa kienyeji, unaungana naye. Ulizaliwa na baba anaoa wanawake wengi, na wewe hivyo hivyo unaungana na kile kizazi, akikukatwa kile kitofu.
Mungu atusamee.
Amen.
Ulizaliwa kwenye nyumba ya umasikini. Ninyi kabila zenu ni watu wa nini? Watu wa umasikini tu, hamfanyikiwaki. Sasa ukukatwa kwa ile malaana au kukatwa, ambia mwenzako inabidi ukatwe. Mwambie tena inabidi uanzishe kizazi chako kipya.
Inabidi uanze kizazi chako kipya.
Amen.
Amen.
Kizazi cha baraka.
Ndio.
Na ndaongea utaelewa ninachokiongea. Soma. Soma baba.
Hukutiwa chumvi hata.
Au kutiwa chumvi, mtoto wakimzaa banakata kitovu. Bakikata banaleta chumvi, na kulikuwa majani moja ya kama vile hizi nyumba za majani. Za manyasi. Sasa kuna kuwaka vitu vyeusi kuna kuwaka, banachukuaka banachanga na chumvi, banapaka kwa ile kitovu kenye mtoto kilikatika. Ndio walikuwa wakifanya hivyo. Sasa wewe hawakuweka ile, wakukamilisha, hawakupaka Yesu. Pali walete mchungaji akuombee, wakaleta mganga wa kienyeji. Hivi naeleweka? Mnanisikia huko juu? Ndio maana ya hii Biblia. Lakini nani yeye alifanya mambo mazuri, Mungu akasikia, akakatika kufamia yake mbovu. Tunamuona Ibrahimu 12, kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza, Biblia inasemaje mtumishi wa Mungu?
Mwanzo 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Ndio. Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako ya miungu, toka katika hizi jamaa yako, acha na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
uende kwenye nchi nitakuonesha.
Amen.
Twende soma.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Utakapotoka naenda kukufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki, nitakuza jina lako ulimwenguni, utakuwa baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Endelea kusoma.
Nami nitawabariki wakubarikio,
Tena nitafanya hivi, watakaokuwa na kubariki, kwa sababu ushatoka kule, atakuwa anabarikiwa.
naye akulanie nitamlaani.
Atakayekuwa na kulaani kizazi chako analaaniwa. Kaa chini baba.
Amen.
Ndio maana leo unaona Israeli, unaiona Israeli baya, unalaaniwa. Hivi naongea na mtu hapa? Kuna mtu ama kuna mwanamke hapa? Kuna mtu ama kuna mwanamke? Kama kuna mtu pepea.
Amina.
Banasema Mungu akasema nitamfanya mtu kwa mfano wangu, akamweka mwanaume. Baba pongezi, mfanye tu hivi.
Amen.
Baba ni mtu huyo, si mtu wa kucheza.
Ya kabisa.
Nyinyi hapo msema mnazini tu, muone acha kuzini. Yesu anawapenda. Ningekuwa mwanaume kama nakuwaka na vimba kwanza hivi, lakini najikuta niko mwanamke. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe baba. Mungu akasema nitamfanya mtu. Mungu akasema mtu ataacha mama yake na baba yake, ataambatana na nani? Mtu ataacha nani? Ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Mwanamke si mtu, mtu ni mwanaume. Nipongeze, unanipongeza?
Amen. Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Mungu anaongea ukweli wa baba. Ningekuwa baba kama niko juu kama maharage ya kuoza. Siko baba, ndio maana niko hivi tu. Natembea mpaka watu wanashangaa.
Lakini sasa
Hawaoni namna napiga na niko mama. Haunioni? Amen.
amen.
Ndani ya Yesu kuna nini? Ndio maana napigililia hivi. Naona sasa mimi sitavala suti na mimi nipige sasa nguo itikise kidogo.
Uko vizuri.
Lakini kwa sababu siko mtu, niko mwanamke. Jamani, mnaweza mkanipunguzia mkono. Na kuweka wivu uhubiri Yesu.
Ya.
Kwa sababu wewe unaitwa mtu.
Mtu anapaswa kumhubiri Yesu mtu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kuna watu hawakufika hapa jana, weke mkono juu. Hamkufika hapa jana. Baba, rudia kumutu kule wa kitabu kinachoitwa kitabu gani? Kitabu cha Marko 10. Soma baba, soma baba, wenzako baba wajisikilie, wajichekee hao. Wamekubaliwa na Yesu akaitwa watu.
Marko sura ya 10 mstari wa ngapi?
Soma kama mstari wa 3 ufike fasi nayeitwa mtu. Na tafuta mtu tu. Biblia inasemaje?
Marko sura ya 10.
Aha.
Nitaanzia mstari wa 3.
Ndiyo, soma.
Naye akajibu akawaambia,
Naye akasema hivyo, akawaambia,
Musa aliwaamuru nini?
Musa aliwaambia nini?
Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha.
Musa aliambia watu wao wanaacha wanawake waandike talaka.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu,
Yesu akasema, kwa sababu wamama wa baba wana mioyo migumu, ndio maana Musa aliwaruhusu.
Aliwaandikia amri hii.
Ndiyo.
Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu,
lakini tangu mwanzo kuumbwa dunia,
alifanya mume na mke.
Alifanya mume na mke.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo, hapo ndio utasoma vizuri kama baba aliyeenda shule.
Sawa kabisa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu sema.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Wewe mtu hapo, salimia mwenzako, mwambie wewe ni mtu. Mwambie tena usikubali mwanamke akutawale. Mwambie usikubali mwanamke akutawale.
Usikubali mwanamke
Wewe ni mtu, wewe ni mtu, mwambie wewe ni mtu.
Wewe ni mtu, wewe ni mtu.
Amen.
Amen.
Rudilia tena pale, kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, Ataambatana na nani jameni?
ataambatana na mkewe.
Na mkewe.
Mtu ni nani?
Ni mimi
Mimi hapa mwanaume.
Ah, wewe mwanaume kibabe. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msiwe mnajidharau.
Kabisa.
Ninyi wa baba hata mnakosa hela, lakini mna thamani mbele za Mungu.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yeah.
Nataka mwanaume ajijue ni nani. Tukisoma 13, 11 Wakorintho wa kwanza 3. 11 Wakorintho wa kwanza 3, pasome mwanaume ajielewe yeye ni nani. Mnaacha, mnazidi kuzini sana, mnazidi kulewa sana, mnajisahau. Mnazidi kwenda kwa waganga wa kienyeji, mnajisahau. Biblia inasemaje? Niko namtafuta huyu baba asikie uwivu kusema kweli, kale kama mama kaliongea, ndamsema Yesu. Ndio nakutia tu wivu. Wewe unaokaa tu unafanya mambo ya kiuniuni, wache.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3.
Nasema nini?
Neno la Mungu linasema, lakini nataka mjue ya kuwa
Ndio. Nataka wanaume wajue kuwa
kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Ni Kristo.
Mpe mwenzako mkono, kichwa chako ni Kristo.
Kichwa chako ni Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo. Twende.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Kichwa cha mwanamke ni nani?
Ni mwanamume.
Wewe mpe mkono mwenzako, mwambie kichwa chako ni mume wako. Amen.
Amen.
Hapo tu ndio nilikuwa natafuta kati. Mnanielewa? Mwishaelewa?
Yeah.
Namna mwanamume alivyo.
Ndio.
Mnashindwa kushika huduma ya Yesu Kristo. Na nini ndio mko number 1? Number 1.
Wani.
Kichwa chako wewe mama ni mume wako.
Kabisa.
Uvimbe, uwe na hela, usiwe na hela, uwe mnene, wewe ni kiwiliwili tu.
Asivimbe.
Kichwa ni mume wako.
Yeah.
Baba, hata uwe mfupi, we ni kichwa. Amen.
Amen.
Hata uwe kalemavu, kichwa ni kichwa tu. Usijidharau wanaume, mnasikia? Wanaume wengine, mwanamke akisema naenda nje. Unaenda nje kwa nini? Na ama namwachia nyumba, ulikuwa kuachia mwanamke nyumba wewe, ulizaliwa wewe. Wewe ni kichwa wewe.
Sema mama.
Amen.
Amen.
Sindakaachia nyumba kana mke nikakaa, wewe mkali wako mtu gani? Jisimamie kama baba. Unanielewa?
Usikubali mwanamke akagusa hela kisha ukaacha kugusa hela. Mwanamke anagusa hela na ugusa pesa. Leo wanaume mnashinda kwenye baa, mnacheza kama nini ile, mnacheza cheza, mnajisabu kutafuta kazi. Mwanamke anapokuja na kulisha anaanza kukutemea mate. Si ni kweli? Mwanaume hastahili awe anakaa tu. Mwanaume anatafuta. Unaleta. Kama mwanamke naye anapata, huyu anaenda huku anaenda mnachanga. Lakini mwanamke akitafuta mwenyewe anakukanyaga. Hiyo ndio nakwambia ni kweli. Akirudi usiku, ukimwambia usiku huu unamwambia nyamaza, tunakaa na tutoto. Wewe lea watoto. Wewe mwanamke, mwanaume wa kulea watoto wewe kichwa. Maana wewe ni mkia tu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Tuache tushuhudie, si ndio?
Yeah.
Acha tushuhudie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Unajua tunapoongelea watu tunapenda tuwahamishe wanaume wajijue. Mwanaume mimi mume wangu kwa sababu ni kichwa, alikuwa na nguvu ya kuongea na mama. Kama angekuwa mume wangu ningefariki. Mimi niliogopa mama. Yesu juu ni mume, aliambia mama yake mke wangu anaenda kwao. Hata amevimba tumbo, watoto wamefariki, anaenda kwao. Mama akasema acha tu tumuzike, akasema nimeongea kama mwanaume. Mtoto mwenyewe anazaliwa na mama, anakuwa sasa mwanaume hapo. Akasema nimeongea kama mwanaume, na mtuma mke wangu aende kwao. Hapo tumbo imenivimba, miguu imevimba. Akanambia nenda, ukifariki nitakuja kukuzika. Ukipona nitakurudisha. Lakini ujisikie huru kama hatuachani, jisikie kama niko na wewe. Nikasema asante. Hapo tumbo imevimba, kizazi kinatoka nje, niko kwenye mateso ya hali ya juu. Mwanaume anabaki kwao na mimi naenda kwetu. Nikakaa kwetu mpaka leo sikurudi tena kwa sababu sikupona kidonda. Mpaka hivi sikurudi kwa mume wangu. Akakaa. Nikavimba tumbo, nikavimba tumbo, ikavimba. Ukiangalia tumbo yangu naweza kama itapasuka. Ukiangalia inawaka kama vile kioo. Nishafanana nyekundu, unaweza ukatoboa na toboka. Nikilala watu wanasema itapasuka kesho. Kesho unakuja, kesho yako watu wanakuja kulala itapasuka kesho yake. Nikawa natesa watu. Nikawa kwenye mateso makubwa. Lakini Yesu akasema sitakuacha. Watu wakasema waganga wa kienyeji waje, nikamwambia msinipotezee mwendo. Hapa namuona Yesu, hata nitibiwe, hata nikachanjwa hizi shari, ndafariki tu. Mniache tu kama ndafariki nimuone Yesu. Baba akasema mchawi amekuloga. Baba akasababu kama Mungu alisema nisiolewe mwa hiyo ndoa ndapata shida. Akanambia mama yako mko ndaenda nimuue. Nikamwambia mama yako mko hajaniloga. Aliyenishawika ni wewe baba na mama yangu na mchungaji. Mama kaanza lia, baba kalia kwa miaka yote mzima na ugua wananiuguza na waambia ni wachao. Wakasema tunachawika je, na roho mbaya we mtoto. Nikasema sijawa na roho mbaya, na roho nzuri, lakini ni wachawi tu. Baba kaanza lia, nikamwambia baba unalia nini? Mungu alisema nisiolewe na huyu kijana, lakini ukaniosha. Mchungaji akasema nenda tu, hakuna mchawi, mama ni wa kanisani. Si ulisema? Eh. Basi Mungu anisamee. Baba akapiga magoti akaanza lia. Baba alipoanza lia na mimi nikasema asante Yesu. Sababu Mungu anasikia. Jina la Bwana barikiwe. Si nilikuwa niliomba kifo, niliwaambia jana niliomba kifo nisiwe mchawi. Si ndio? Jana niliwaambia mama yangu Mungu alikuwa anaandaa niwe mchawi. Na mimi nikaenda nikaomba nifariki pale ya kuwa mchawi. Jina la Bwana barikiwe. Nilipoomba baba, nilipoona baba anakumbuka unabii. Nikaenda nikapiga magoti mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu asante Mungu. Baba yangu ameelewa kama ni wewe uliongea nisiolewe. Sasa kwa sababu ameelewa, hapo ndugu yangu tumbo imevimba, balenda wakatafuta mwenye aliniloga, alichukua kitofu kia mtu aliyefariki akaniwekea kwenye chakula, ndio kenye nilikula mimi. Kilikuwa kitofu kia mtu aliyefariki bakaweka kwenye chakula. Nilipokula mimi sikujua, kwa sababu niliishi kumafiga Kwenye mafiga ya baba mama yangu mkwe, tunakula sahani moja, tunapiga mule mwake ndio mnalala chakula, mimi nalala huku. Namna waliloga chakula sina habari. Mimi nilikuja kula tu naona tu tumbo inaanza vimba, miguu inaanza vimba, sikuelewaka siku gani nililogwa, sikujuwaka. Sasa tumbo inavimba, kumbe mko kitofu cha mtu. Na kilishuka mpaka mkitofu changu. Kikaendelea kuvimbisha tumbo nzima. Pale watu wanasema tumbo lako una uchawi. Tulete mganga wa kienyeji akusaidie. Nikasema hakuna cha mganga wa kienyeji hapa. Yesu atanisaidia. Yesu ni mwanaume. Hangekuwa Yesu singeishi. Ba mama, si mliona kidonda? Ba mama wangapi waliona kidonda changu leo? Au wote niliwaonesha, nilitoa hapa nikawaonesha kidonda namna kilivyo kibichi. Mliona kinakauka? Kibichi hivi niko naongea kwenye mwiba. Lakini Mungu ananiambia ongea tu mpaka uhakikishe wazima wanafanya kazi. Kwa nini wazima watakaa wasinitumikie? Na wewe unayekuwa na kidonda utumike. Waambie waamke wazima wafanye huduma. Na waambie siku za mwisho zinakaribia. Kila mtu niliyepewa huduma ndani yake aamshe huduma yake. Kwa sababu siku ndakuja nikalipe mtu. Ndio maana naishi tumbo wazi. Siishi kwa sababu Yesu anashindwa. Naishi kwa sababu yako wewe. Ili wewe uone ukuu wa Mungu, wewe usimame sasa ufanye huduma uliyeacha. Uliachaka huduma uirudilie. Usikie wivu kusema kweli mama Rachel na tumbo yake na kidonda chake. Mimi nilikuwa mwimbaji. Usikie huru. Amen. Hiyo ndio maana naishi na tumbo yangu wazi juu yako wewe. Nateseka na kidonda. Wakati wewe utakapobadilika na mimi naendelea kupona. Kama hujabadilika mimi siponi. Mungu azidi kuonesha kama huyu anaumia, wewe hujabadilika. Kama ni kuzini yatosha. Kama ni kuloga yatosha. Kama kwenda kwa waganga wa kienyeji yatosha. Ni muda wa kurudia Yesu Kristo. Amen. Nikazidi, Mungu akazidi kunibeba. Mungu alisema sema utafariki. Nikasema hakuna kufa hapa. Nikaenda nikageuza maombi, nikamwambia Mungu nisaidie. Nikipona ndahubiri. Ule mchawi nikifariki atacheka. Nisaidie mchawi asifanye je? Asicheke nipone. Amen. Kule nyinyi wote mnanisikia, hapa mnanisikia, huku mnaniona, si ndio? Ndio maana nilikuwa kusimama hapa, kila mtu aangalie sura yangu na ikalili vizuri. Kinikuta barabarani mjini kanisalimie tu. Sasa mimi hapa sijui mtu, nikifika pengine ndakupita hapo, lakini wewe uliniona vizuri ukanisalimia. Jina la Bwana barikiwe. Mungu akasikia. Nikamwambia Mungu kumbuka uimbaji. Nikifariki mchawi atacheka, kuzimu kutacheka. Kumbuka uimbaji. Yesu kikido ili tumbo aliyakushinda. Hapo tumbo linavimba, sipate choo kubwa, choo kinapokuja narudia tumboni. Hapo vita vinaendelea. Kule kwetu Kongo vita vilikuwa kali. Masasi nalia, wengine wanakimbia. Mimi niko Panaambia baba mfunike nguo kaondoke. Baba anasema mtoto niwezi zalia, siwezi nikamfunika. Ndasubiria. Amen. Ndasubiria nione kama atapona. Baba anasimama anaenda baba yangu kunizaa, tumbo liko kule, anashika hapa. Anaenda ananisukuma, masasi zinalia. Mabombe zinapigwa. Naanguka chini, ananisimamisha, ananiambia mwanangu kaza tu, nikufikishe kama porini basi tulale hapo. Wengine wanapita wanacheka, sema angalia ule, si anabeba mufu, samwache tu. Baba anasema siwezi nikaacha mtoto niwezi zalia. Huku mume wangu akitembea na wakwao. Hakuna rafiki kama wewe ni mgonjwa. Mume anakupenda, ungali unajipaka tu mafuta tunakubali. Mume anasema nina mke hapa. Mume anakukubali kama ungali unavala kakitenge kanapendeza. Ukishaugua ukaanza kuwa mgonde. Ukawa mzimu. Mwanaume anakwambia bye, baki na Yesu. Na wewe unasema ndio nabaki na Yesu. Amen. Yesu ndio rafiki wetu. Jina la Bwana barikiwe. Nikabaki mimi na Yesu. Watu wakakuwa nasema huyu mwanaume hana akili. Mimi simgairi mume wangu. Nikamwacha kai na mama yake kwa sababu akikuwa kwangu sana vita vitakuwa vingi. Umwa kai kwao. Mama kaanza mwambia kaoe mume wangu, mtoto wangu kaoe. Mungu akanisaidia, sikunywa dawa. Hakuna msaada kwa nani? Kwa wanadamu. Siku moja wanasema sisi tuko vijijini. Wanasema ndege inatoka mijini inaenda vijijini kuangalia wale wenyewe walipata shida na vita, wagonjwa watunziwe. Mimi na mimi naondoka na safari kutoka kwenye natoka ni karibu Ni kutembea saa moja. Mimi nafika kwanza asubuhi mpaka jioni ndio nifike. Kufika ndege imeenda imerudi. Inaniacha. Hakuna msaada kwa mwanadamu. Nafika niko na azimia azimia, wananikalisha. Ndege imeondoka leo. Wanasema tena itafika hapa siku gani? Wiki nyingine. Ile wiki tena wanaanza asubuhi, wananiamsha saa 12. Naanza mguu hivi. Pasi ya kutembea saa moja, mimi natembea kwanza asubuhi mpaka jioni. Kwenda kufika ndege imeondoka. Mungu hakutaka sifa ziende kwa mwanadamu. Mungu alitaka sifa zimrudie. Kilichotokea ni kitu gani? Nalala usiku nakwambia kuna msaada kwa watu, msaada ni kwa Mungu. Nalala usiku naona malaika nashuka. Malaika nashuka mjia gani? Mjia ya kichungaji. Anavala suti, anapendeza. Akaniangalia akaniambia tumbo lako linavimba, linataka pasuka. Kama litapasuka, lipasuke ndani ya Yesu Kristo. Kama utapona, pona ndani ya Yesu. Akaligusa, akaomba. Akaniambia nakuacha na Yesu, usibadiliki. Nikasema asante. Maana hapo nisiende kwa ganga wa kienyeji. Kama ndakufa nikufe na Yesu, kama ndapona niwe ndani tu ya Yesu. Akaondoka, alipoondoka nikabaki. Nikaamka asubuhi nikaita wazazi. Nyinyi mko naandaleta wazazi wa waganga wa kienyeji, msilete waganga wa kienyeji, mniache na Yesu. Nimeota hivi, nimeambiwa hivi. Wakasema sawa, wewe ni mwimbaji. Nikawa namwambia Mungu mwimbaji wangu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kilichotendeka ni kitu gani? Mungu atubariki sana. Nilikuwa mufu aliye hai. Mufu aliye hai juu. Nilikuwa nikikaa, siko tena duniani. Nikijinyota, suna mtu anajinyota mwili nauma. Tunasikia maumivu hapa. Mimi nilikuwa nikinyota sitasikia tena maumivu. Nikijifanya sisikii nishakuwa mti. Nikifanya mguu hivi, sitafanya tena hivi, nishanyooka tu hivi, lakini napumua. Niko tu hivi. Kuangalia hii aka kauso kashaisha. Nishakauka. Ukiniangalia utajua kama ni mimi. Walikuwa walinijua, walikuwa wanapita. Wanaambiana kale kazee kashazeeka sana. Wanaambia haiko mzee. Hapana, ni kazee. Wanaambia mimi niko mama yake ya baba yangu. Niko mtoto wa ngapi? Mtoto wa 8, mtumbu ya mama yangu. Mimi wanaanza niambia mimi ndio nimzaa nani? Baba yangu. Hiyo ni mwili, wewe unaupamba, lakini ndugu siku itakuluma ndio utasema kweli mwili ni udongo. Mtu ananiangalia na ananiambia sema wewe kaka kazee kafe tu. Siku moja sitasahau niwaambie siri. Tumetekwa na wale watu wa kuuana. Ile jeshi lingine. Likatukuta tunakaa, likaanza piga watu na kuua watu. Likanifikiria, tumbo imevimba niko Likaniangalia, mwanajeshi mmoja akaniangalia na kisu na silaha. Na iko naua wengine. Akaniangalia akasema wege. Akasema mkiluga aseme kama kakechuru. Akasema kakechuru. Kakechuru maana yake ni mzee. Aliposema vile nikamwambia hivi, suniue. Akaona risasi yangu tuliende bure kwa aka. Kumbe na niko mtu mzima. Akasema toka pale kakeshu, toka, toka. Nikasema suniue hapa nikapenda tu kupitisha kisu mwa ile tumbo niende. Kwa sababu nilikuwa niko hivi, nilikuwa nikikaa hivi, nikiangalia mu mawingu, naona malaika wanaimba, wanaenda hivi, wanarukaruka na mabao. Niko nawaona, lakini wewe tunakaa na wao hubaoni. Ndio namna nilikuwa nishaishi tu. Naishi niko mbinguni na niko duniani. Maana nilikuwa naiona paradiso kama vile nilikuwa naisogelea. Nilikuwa mgonjwa mzuri sana, ningefariki kila siku ningeenda vizuri. Na ni kila siku najihukumu kwa nini sikuondoka hiyo wakati. Amen. Nilikuwa naona raha nzuri, bamalaika hapa mnaona hapa mnaona ile anga. Bamalaika wako hapa wanalinda la anga, wanazunguka na kuimba, wanaenda wanaimba imba, ni hatari. Hauwezi ukatamani ufanye dhambi. Unaweza kuona kama dhambi ni mbaya. Nilipenda sana. Nilifurahi sana. Lakini Mungu akaona ningali nitafika wapi hapa? Hapa ni wapi? Amen. Ningali nitafika Ilagala. Ningali nitafika South Africa. Ningali nitafika Mchumbizi. Ningali nitafika Kenya. Ningali nitapanda ndege. Mungu aliona. Akanisaidia. Siku moja nalala, naamka asubuhi nakuta tumbo langu maji inamwagika tu. Nagusa mangu, nguo zangu zimelowana. Kwa hiyo nalala kumelowana. Watu wakasema, nikaita mdogo wangu, tumbo imepasuka, njoo hapo angalia. Mdogo akaniambia sitapenda kuangalia. Hapo mama yangu wameniuguza mwaka mzima, wamechoka. Mpaka wamerudi wapi kulima mashamba wakaacha kwa mdogo wangu ni aniuguze. Nasema ndugu, njaa nayo itatupiga.
Tumwache Mungu yeye mwenyewe akafanya. Muda wanaondoka, Mungu anabakia anafanya. Mimi nakutana nimeloa. Maji yanamwagika. Maji yametoka wapi? Mungu atusaidie. Maji yametoka wapi? Naangalia tumbo liko, banaangalia tumbo liko sawa, halipasuki. Banaangalia, mdogo wangu ananiambia njia kuu ya choo kubwa inamwangika maji. Maji yanatoka. Kumbe Mungu alifungua kile kinyama kilifunga njia mbili. Mungu akakiweka pembeni. Akaruhusu yale maji yalikuwa yanasukuma kizazi kitoke mchoo kubwa na mchoo ndogo. Akaruhusu ile maji toke. Wakati maji natoka bila dawa, bila mganga wa kienyeji, bila dokta, wakati muda maji natoka, kizazi kinaenda kinarudi, nyama inaenda inarudi yenyewe. Inarudi bila dawa, inarudi, inarudi. Maji kaisha, kizazi kikarudi tumbo. Pia Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilimuona Mungu. Tumbo likaenda linaisha, tumbo likaisha, tumbo likaisha. Nikawa salama. Mimi huku nimepona. Jina la Bwana libarikiwe. Kusikuwa mtu atakutoa ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu kuna raha, kuna uponyaji, kuna nguvu. Nilipopona ile tumbo ikapona, nikawa salama, watu wakafurahi, baba yangu akafurahi. Bakamwita mume wangu, njoo hapa, mke wako amepona. Mama akasema sitakubali mtoto wangu arudi tena kwa ule mwanaume. Baba akasema sitakula mali za watu na nikae na mtoto, inabidi urudi. Baba anasema we mama anasema we baba ni mchawi. Haoni mtoto anataka kufia kule, haendi. Waloge mimi naenda tu. Sikia imani nilikuwa nayo. Hata waloge na naenda. Kwa sababu mimi kitovu changu walikikata wakaweka chumvi. Chumvi ni Yesu Kristo. Nina nguvu za Mungu. Mume wakamuita, mume akaja. Akaniangalia akasema ni wewe ni nani? Nikasema ni mimi. Ni wewe ule. Akaniambia nilikwambia nenda kwenu utapona. Nakwambia ukikaa kwetu mama yangu atakuua. Kuna mtu anapaswa kuelewa kama mama yake ni mchawi. Lakini kuna mtu mwingine akili yake haiko kimutu, akili iko kibovu. Hata unakaa na mzazi wako unampenda, unapaswa kuelewa tabia za mzazi. Lakini mume wangu namba 1 alijua wanakuweka kuwa mtu, kumbe wewe ni kiwelewele. Mnanielewa? Bana kuambia wewe ni nani? Ni mtu, kumbe umutu hautumiki, utu hautumiki ndani yako. Mume wangu akaniambia mimi nakuja kukuona. Nikasema wazazi wanasema unirudishe. Akaniambia hakuna ya kurudi kwetu. Mamangu ataenda kuloga tena. Baki kwenu. Hapa kabisa nimepona, niko vizuri, siyapasuka tumbo. Hii kupasuka ni ya mara hii, kuugua mara mbili. Kumbe nimepona tumbo, buchawi kitofu cha mtu kilibaki kwenye kitofu changu. Tumbo ilitoka maji, buchawi bukabaki mule mule mkitofu. Ndio maana mliona ilikuwa pasuka mara mbili, ndio sasa inapasuka. Mgonjwa unarudi mara pili. Watu wakafurahia kweli napona. Nikaanza lima shamba. Hiyo niko nakwambia ni kweli. Nikaotesha mazao, niko vizuri. Lakini nikifanya hivi kitu kinazunguka chapata hapa kwenye kinakuwa kizito. Najiuliza kitu gani? Kumbe niko na uchawi kwenye tumbo langu. Balozi, Mungu awasamehe. Lakini Mungu awabariki walioniloga. Singefika Ilagala kama singelogwa. Haukongeniona? Kama niko na tutoto kule, niko nalialea tutoto. Ningeacha mume nije nihubiri. Tuulizane hapa. Sikulogwa ni vizuri? Si ndio maana tumeonana leo. Bwana Yesu asifiwe. Kulogwa ni? Kulogwa ni? Na wewe unakataa juu ya nini? Kulogwa ni vizuri. Nikwambie leo shetani haibiki. Leo shetani haibiki. Kulogwa ni vizuri. Bachao wako hapa haibiki. Munaloga kamutu kanapasuka tumbo na kanatembea. Sasa wamama wachao si walikuwa kanisani? Tena kindege kikaanza pita pita mpaka watu wanaogopa kindege wanakiona. Wanajiuliza kinatoka wapi? Mimi nikamwambia kindege kinakuja kwa sababu kinasikia niko na tumbo wazi, kinakuja kiloge lakini hakiwezi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Wewe unaweza kawaza kweli ni ndege ya kawaida. Ndege watu wanajaa vile kanisani mpaka inakuja. Baba mwanaume mwenyewe amkukua muleni hata Mungu na maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukaifinyanga tukabaki na Yesu. Hakuna aliyeumia, kidonda hakiumi, niko vizuri tena nakaza mwendo. Nakaza mwendo nifike mbinguni. Nakaza nifike
Nakaza mwendo nimuone Yesu.
Imba nakaza nifike mbinguni
Nakaza mwendo
nimuone Yesu. Amen. Pepea Yesu Kristo, piga vigelegele, piga vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ndugu yangu, watu wakaishiwa. Watu wakasema huyu mama tumbo haipasuki kwa sababu gani? Walozi wakakulana meno. Kwa nini huyu mama anaishi? Wakashangaa, mimi naendelea kuishi. Nikwambie kilichotokea. Amen. Ninaanza enda sokoni, nikafika sokoni na biashara yangu, nikafika nikamsalimia mama huko aliyeniloga, tukakutana na sokoni. Mama kuniangalia kwenye uso wangu, usifariki na aliyekutendea mabaya asifariki mpaka aone baraka zako. Patia mwenzako mkono ukamwambie. Mpe mwenzako, mtabirie, mwambie hivi aliyekutendea mabaya asifariki kabla hajaona baraka. Tabiria mwenzako mpaka adui aone baraka zako. Asifariki bila kuona baraka zako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa ndugu zangu, Mungu ni mwema. Nilienda nikamuona mama mkwe, nikamsalimia. Mama, niko vizuri. Akaangalia chini, akaniambia umepona? Nikasema ndio mama. Hapo sijapasuka tumbo, lakini yeye anajua kama kenye kiko ndani yako kingali kitafanya kazi. Na mimi sikijali, najali bora kwanza nikuone nikusalimie. Nikaanza tukaanza ongea. Akaja kajibu neno moja akasema hivi, wanadamu kunaanza kufa na kufufuka. Bana mke walikuwa karibu yangu, wengine mama wakanivuta nyuma akanambia, haiko ndio alikufa na kufufuka, toka hapo. Usikie mama yako mko anasema ngutubato tunaanza kufa na kufufuka. Toka nenda nyumbani. Nikasema huyu hapo amesema jambo. Kufika nyumbani nalala asubuhi kitovu kinaanza vimba. Maana kuonana naye hivi anapuliza tena. Kitovu kinaendelea kuvimba, kinaenda kusogea. Kikaendelea kusogea kitovu. Asubuhi jioni kisha kwa kiapata hapo. Baba anaanza lia, mama analia. Mama anasema imani yangu imerudi nyuma. Ninakwambia uende tu kwa waganga wa kienyeji. Nikamwambia mama, aliyepunguza ile tumbu yangu ya mwaka mzima akaiponya hajashindwa. Yesu wangu yupo hai. Sitaenda kwa waganga wa kienyeji. Amen. Nikamwambia baba, sitaenda kwa waganga wa kienyeji. Aliyenisaidia ile tumbo mwaka mzima na vimba tumbo. Njia kuu na njia kubwa zimeziba, nyama inatoka nje hairudi yake tu ndani, na hiyo nyama ilikuwa inatoka nje, nilikuwa naikala naikalia, nikisimama nguo kibana bakitoa nguo inamenyeka. Nikasema Mungu wangu namuona hajashindwa. Ninyi hata mubabaike, mimi sibabaike. Bakasema tukufanya je, tumeshindwa. Nikasema mnipeleke niende kwa wachungaji nikafie mikono ya watumishi wa Mungu. Baba akanilaga akaniambia nenda, ukifariki nenda vizuri. Nikamwambia wazazi mbaki salama, naondoka. Nikaenda mikono ya mchungaji. Wachungaji mnapaswa kuwa na nguvu za Mungu. Nikakuta yule mchungaji alikuwa mafungo ya miezi miwili, mafungo ya miezi miwili. Iko ndani ya mafungo, anatoka ndani ya mafungo, na mimi nafika na tatizo langu. Kuna tatizo lingine linabidi maombi mengi. Huyo ndiyo mchungaji aliyeniombea tumbi kapasuka, mshauri ukatoka. Wewe unaangalia hawa mitandao, mimi live. Live, hapana kuongelea live.
Mpaka watu wanakusanyika, vijiji vinakusanyika kuona tukio gani lenye aliwahi tendeka dunia nzima. Amen. Niliombewa na mchungaji anaitwa mtu, ni mwanaume. Wanaume oye! Wanaume oye! Wanaume oye! Bwana Yesu asifiwe wanaume. Huyo alikuwa mwanaume, hakukuwa mwanamke. Wanamke wanawaonea leo, Mungu wangu mnakoma. Lakini nanyi mseme hivi, anayehubiri ni nani? Baba! Unaposema na sisi tunasimama kwenye madhabahu, na sisi ndio tuko tunaongea. Mama mwenzenu anaongea, hata baba wewe wanakaa wanalewa leo, sisi tunaongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba wewe ndio jisimamie ukafunge na kuomba sana, karama zishuke, ufanye vizuri. Sikia wivu. Sikia wivu. Mama wewe ndio pambane, wewe kama wewe useme na mimi ndakuwa kama mama Recho. Anapiga neno na mimi napiga neno. Anaimba na mimi niimbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka tuombe. Nisicheleweshe muda. Kesho tunaongea tumbo lipasukaje. Si ndio kanisa? Kwa sababu tuombe. Tuombe mahitaji ya watu. Sio waongo. Tuna mahitaji ya watu hapa. Na watu tulikuwa na wamama kanisani. Tumeshinda nao, hawajapiga chakula, jamani watachapwa leo usiku. Tumetoka saa 6, saa 7. Tena ndo hapa wanakanda. Wenyewe walikuwa kanisani wafanye mikono juu. Hao wamama wote walikuwa kanisani kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Hawajafanya kazi nyumbani, si ndio jamani? Amen. Kabla tuyaomba Mungu, tuombe mahitaji, shida mbalimbali. Tunaalika mtu anajisikia kukabidhi Yesu maisha yake, kuacha wale wajana, kuacha wajana. Kama kuna mtu nasema Yesu nampa maisha yangu yatawale. Kuacha wale wajana, wajana wao tunadili nao kesho. Nataka kuongea na mchungaji aandae siku ya kubatiza. Nani anatengeneza maisha yake?
Wewe ni Bwana.
Amina.